Okay, Foby, mambo vipi?
Yo, kama kawa mzee.
Shwari bane, umependeza sana mwonekano wako juu juu mpaka chini, umepoa.
Shwari kabisa. Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana.
Ni msanii pekee ndio uliojitokeza kwenye mechi hizi hapa, mashindano ya Sprite B-Ball Kings kwa hatua ya leo, hatua ya 16 bora kwa siku ya leo.
Ndio.
Kipi kimekuvutia zaidi?
Mi ni mwana sports kiukweli. Napenda sana michezo. Ukiangalia mi napiga football lakini mchezo wa basket naupenda sana. Isipokuwa mwili wangu ndio ulinifanya mimi nisiweze kucheza basket, lakini kuna mwalimu mmoja namkumbuka, Mwalimu Maribiche, aliwahi kuwa anatufundisha sheria za basket, kwa hiyo mimi naelewa kila kitu. So ni mchezo ambao naupenda na ndio maana siwezagi kukosa.
Yes.
Kila mwaka lazima niweze kuhudhuria, na ndio maana mwaka huu nimekuja tena.
Sawa, unasema umbo lako labda ndio limekuzuia wewe usicheze, lakini kuna mshikaji tumemwona wa Mchenga ana umbo kama lako, lakini anafanya mambo makubwa sana.
Yeah.
Ufikiri siku moja uje kuingia hata kama uko hivyo hivyo?
Kiukweli kwa sasa hivi sitaweza kunani, bora niwe shabiki yani.
Yes.
Yeah.
La, kwenye mashindano ya Sprite B-Ball Kings 2019 wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi napenda tu mchezo, isipokuwa Mchenga huwa wananifurahisha sana. Huwa wananifurahisha sana. Napenda combination yao.
Yes.
Unajua watu unawaona kabisa wana combination nzuri, alafu mazungumzo yale ya uwanjani unakuta watu wanaongea kabisa, ni lugha yao ile ya uwanjani, umeelewa? Napenda sana jinsi walivyo, chemistry yao naipenda, lakini kila timu mimi naishabikia kwa, sina ile timu maalum kabisa.
Yes. Okay, umewazungumzia Mchenga ni mabingwa mara mbili mfululizo mashindano haya.
Yeah.
Unawapa nafasi gani kwa msimu huu sasa? Wanaweza tena wakachukua mara ya tatu mfululizo au changamoto itakuwepo kwa jinsi ulivyoona ulivyofika mashindano?
Mzee, kwa jinsi nilivyoona mwaka huu, sijajua, sitaki kuwa mtabiri, ila kila timu iko vizuri sana.
Niambie, wakati unacheza mpira au basketball, ushai kupata manzi yoyote kutokana na mchezo wa basketball?
Kuna manzi kweli nishawahi kumpata mkoani kwetu.
Na ilikuwaje? Labda alikukubali kutoka uwanjani au alikuja kukuona wewe mwenyewe ukamvutiwa naye?
Yaani yeye pia anapenda football. Mimi nilikuwa nacheza sana football. Unajua michezo inaweka, yani inawaweka watu karibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mambo ya muziki na mambo ya mpira. Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi sana wa mpira wa miguu, lakini mpenzi pia wa mtu ambaye anaujua ule mpira wa miguu. Kwa hiyo ilivyokuwa nilivyompata wala haikuleta hata shida yoyote.
Yes.
Ametoka uwanjani, tumepiga story nini, tumebadilishana namba, baada ya hapo fresh mambo yakaendelea.
Wasanii wenzio ambao hawajajitokeza leo kwenye Sprite B-Ball, una nini cha kuwaambia labda kutojitokeza kwao kwenye mashindano ya Sprite B-Ball?
Ndio. Kitu nachowaambia ni kwamba kama sisi tunavyosapotiwaga na media labda au nini, na sisi tusapoti hivyo watu wetu, umeelewa? Sio tu tunaangalia kwa upande wetu sisi, umeelewa? Hata kama upendi michezo, lakini kuonekana sehemu kama hizi pamoja ni sawa, ni profit yako wewe msanii, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi naomba watu wawe wanajitokeza kwenye ma event kama haya, kuja kuangalia, kuwapa moyo. Hata hao wachezaji wakituona sio wasanii, tunahudhuria kwenye vitu kama hivi, kuna morali fulani inapanda na wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nashauri watu tuwe tunakuja kwenye event kama hiyo, tunawapa moyo wenzetu kama sisi ambavyo huwa tukifanya show hawa wanakuja pia. Sprite People 2019 noma kweli.